Kupewa. Bwana mdogo Allan Okello anapambana anakuwa man of the match. So tunakuwa man of the match kwa kupepewa, unapewa pewa kila mechi wewe tu, kila mechi wewe tu, haiwezekani, haiwezekani, kila mechi wewe tu. Sio kwamba Chama ni bora, zile anapepewa zile man of the match za Chama za kupepewa. Umemwona Okello kuba babake, star boy, star boy. Mnaomlinganisha Allan Okello na Chama, mmeona tofauti zao, sio man of the match za kupewa. Bwana mdogo Allan Okello anapambana anakuwa man of the match, so tunakuwa man of the match kwa kupepewa, unapewa pewa kila mechi wewe tu, kila mechi wewe tu, haiwezekani, haiwezekani, kila mechi wewe tu. Sio kwamba Chama ni bora, zile anapepewa zile man of the match za Chama za kupepewa. Umemwona Okello kuba babake, star boy, star boy.
Yaani wachezaji wa Simba bwana, mna roho za kukunja sana, yaani mna roho za kukunja. Amekuja yule mchezaji wa zamani wa Man U yule nani, Ferdinand. Kaja yule mchezaji, mnamwambia tu, mnamuonyesha tu goli la Chama kwamba this is Chama sio nini, goli for worldwide. Wapi? Kuna goli leo limepigwa, mwambieni kuna okay.
Hatimaye wenye nafasi yao wamerudi kileleni. Wanamsemo sasa hivi wanasema kwamba ukimuona Simba anaongoza tuachane na hayo bwana. Of course, kwangu mimi nadhani Singida Black Stars alitupa game nzuri sana first half kuliko hata second half. Nilizingatia sana muundo wa kiuchezaji wa Singida Black Stars ambao ulikuwa na 4-3-3 uliopeleka pressure kubwa sana na kuwafanya Young Africans wacheze katika tempo ambayo Singida wao walikuwa wanahitaji. 4-3-3 kivipi? Wachezaji wa nne mbele wana press katika build up ya Young Africans. Kitu kizuri walichokuwa wanafanya ni kukaa katika passing ways, mchezaji mmoja anakaa na kiungo wao mkamaji na nini kiungo wao mkabaji kwa maana ya Duke Abuya. Sasa ikawa inawalazimu Young Africans watoe kiungo mshambuliaji mmoja drop chini kutengeneza numerical superiority kwa maana ya wachezaji wengi katika eneo la utengenezaji wa mashambulizi ili muweze kuibeat pressing ya Singida Black Stars. Mmoja wa wachezaji ambao kuna muda pia walikuwa wanakuja na mchezaji wa Singida Black Stars kwa kuwa kuna ugumu fulani. Alafu ingia katikati tunakuta Singida wameweka wachezaji watatu man to man marking na wale viungo wa washambuliaji wa Young Africans. That's why hujamuona Pacome leo akicheza katika ubora ambao walikuwa wanauhitaji. Alafu nyuma wanaweka rest defense ya wachezaji watatu. Na hapa ndiko ambako zilipatikana moments nzuri sana kwa Singida Black Stars kuweza kuattack Young Africans kwa sababu walikuwa wanafanya wacheze katika pressure na kucheza katika tempo ambayo wao walikuwa wanahitaji. Na the moments ambao ulimuona Djigui Diarra ilikuwa inamlazimu kuanzisha mipira mirefu, hata akirudishiwa pasi basi anaamua kupiga pasi ndefu, kwa sababu wangesema wacheze zile give and go passes, ilikuwa ni nguvu kutokana na aggressive ya pressing ambao walikuwa wanaifanya Singida Black Stars. Sasa baada ya muundo huo ulikuwa ni mzuri na kuwazuia Yanga wasifike golini kwao, lakini hatari ilikuwa ni kwamba kama Yanga watafanikiwa kubeat space nyuma ilikuwepo, kwa hiyo wangepata wachezaji ambao ni runners wazuri, wangeweza kuwadhuru Singida Black Stars. Lakini Singida the moment tu aliamua kuchange katika muundo huo wa kiulinzi na kurudi katika mid block na low block, ndiko ambako ilipatikana dhahama, kwa maana magoli mawili. Kayafuatilia vizuri yale magoli yalitokana na muundo wao wa kiulinzi baada ya kutoka kwenye high pressing wakarudi kwenye mid block pamoja na low block. Kwa nini? Kwa sababu waliwapa sasa Yanga ile give and go passes, kwa maana ya kupigana pasi za haraka haraka then kwenda kumshambulia Singida Black Stars, ukiweka na changamoto alionayo ya muundo wao wa kiulinzi ambao unakuwaga disorganized sana, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana wao kuweza kufungwa yale magoli mawili. Lakini ukija kwenye muundo wao ushambuliaji ulikuwa ni mzuri, ulikuwa unakosekana tu communication baina ya wachezaji, kwa sababu kuna muda mchezaji anafika mbele anafanya maamuzi ambayo pengine ungejiuliza, mbona kuna mchezaji mwingine ambaye pengine angempa nafasi, basi wangeweza kupata goli. Ukija kwa Young Africans, so kwangu mimi walikuwa na kiwango kizuri sana, ila nadhani kwenye ujengaji wa mashambulizi Young Africans wakutana na timu ambayo iko aggressive wanapata sana changamoto, ila ukija katika swala la kujilinda, nadhani kuna kudelay kwa baadhi ya wachezaji katika kwenda kufanya marking. Upande ambao amecheza Yao Kouassi Attohoula first half amestruggle sana kutokana na kutokuwa na cooperation nzuri yeye pamoja na winga wake, wakati ambao wanaohitaji kuwa wanajilinda. Kwa hiyo ikawa anajikuta majukumu yake yanakuwa makubwa sana. So nimeitazama mechi kwa namna hiyo, siwezi kuchambua kila kitu nikamaliza. Inshallah siku nikipata platform kubwa hivi utafurahi zaidi.
Wazee wa view once, naona baridi la kileleni limewashinda. Mmekaa 24 hours. Baada ya hapo wenye nafasi yao wamerudi pale pale. Sisi ni Yanga. Kazi ya Yanga ni kuishusha Simba ikipanda. Kazi ya Yanga ni kuikera Simba ikiwa imetulia na furaha na amani. Tunavuruga, tunaharibu, tuna Yes, tuko pale kileleni na hamna lolote mnaloweza kufanya, eh? Watu wa kusherekea kombe lisilowapa ubingwa. Ano, watu wa kusherekea goli lisilowapa ubingwa, mnaonyesha wastaafu goli. Mna akili nyie kweli? Kwa dunduka ni dhambi, toka.